Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kupata fursa ya kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya neema na kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unanisikiliza kupitia njia ya redio, lakini pia kama unafuatilia mafundisho ya neema na kweli kupitia katika YouTube ama katika group la mwanafunzi wa Kristo ambalo liko katika WhatsApp ama liko katika Telegram, basi mafundisho yanakuwa posted kila siku. Hali kadhalika pia katika Google Podcast, Apple Podcast pamoja na Spotify. Hivyo basi kama ungependa kusikiliza mafundisho ya kwa njia ya sauti, nenda kapakue Google Podcast ama Apple Podcast ama Spotify na utatupata kila siku. Lengo la mafundisho ya neema na kweli ni kujenga imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Biblia inaweka wazi kabisa rafiki kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa kama kweli wewe ni Mkristo, basi maisha yako ya kila siku yanatakiwa yawe ya imani. Na ili basi wewe uweze kumpendeza Mungu na unatakiwa uenende kwa imani kila siku. Na ndio maana basi mafundisho ya neema na kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kukusaidia wewe imani yako imarike, mwenendo wako wa kila siku uwe wa kumpendeza Mungu. Zingatia, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Lakini ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza mafundisho ya neema na kweli. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia siku hadi siku na kujifunza kwa bidii kabisa na kupata maarifa na kuanza kumfanania Kristo. Lakini zaidi ya yote nawashukuru pia kwa vile ambavyo mmekuwa mkiwaendea wengine na kuwafikishia habari njema, kuhamasisha wasikilize na kufuatilia mafundisho ya neema na kweli. Kazi yenu ni njema. Kumbuka Bwana Yesu alitupa agizo, na agizo hili lina sura mbili. Moja, kwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe, na mbili, kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kila mara rafiki, unapokwenda kumhamasisha mwingine asikilize vipindi vya neema na kweli, afuatilie mafundisho ya neema na kweli kwa njia yoyote ile, iwe ya redio, iwe YouTube, iwe kwenye podcast, ama iwe kwenye WhatsApp ama Telegram, maana yake ni kwamba unakuwa umethibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Napenda pia kuwashukuru wale wote ambao wanafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya neema na kweli, wasikilizaji wa vipindi vya neema na kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na ninapozungumzia timu yangu ni pamoja na radio station unayotumia kuisikiliza. Usiache kuomba kwa ajili ya radio station. Lakini nawashukuru pia wale wote ambao wamekuwa wakitoa fedha na kusapoti kazi ya injili kwa njia ya redio. Injili kwa njia ya redio, fedha yako inaleta tofauti kubwa sana. Niseme tu mambo machache kabla tuendelee na somo letu. Kumbuka somo tunaloendelea nalo linaitwa Mwenye Haki Ataishi kwa Imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Na nilikuwa nimekugusia tu kitu kidogo jana kama utangulizi, na leo tutaendelea. Lakini sikiliza kitu hichi. Siku ya Jumapili nilipata wageni kama wawili hivi wakaja katika ibada, na wakawa wanasema, sasa mwalimu, mbona hujawahi kusema kama uko Dar es Salaam? Okay, kitu cha kwanza ni wakumbushe watu kwamba niko Dar es Salaam. Na jambo la pili akasema, mwalimu, hukuwahi kutoa maelekezo, hujawahi kutualika. Okay, kama uko katika mkoa wa Dar es Salaam na ungependa kuja kwenye ibada zetu siku yoyote ile, basi unakaribishwa sana. Sio kwamba sipendi kupokea watu, niko huru kupokea watu. Njoo tutapiga story, tutafahamiana. Okay. Then nataka niseme kitu kingine cha mwisho kwamba ni muhimu sana kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, kajiunge katika group la WhatsApp ama group lililo katika Telegram linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Sasa mambo mawili hapa. Moja, kwa wale ambao hawako kwenye WhatsApp, basi tuma message katika namba 0764 500 242, 0764 500 242, sema niunge. Lakini kama tayari uko kwenye group la WhatsApp, ni kuombe kitu. Kwa kuwa umeshakuwa mwenyeji sasa hivi, tunajaribu hatutaki kuwa tuna magroup mengi. WhatsApp group maximum ni 256, 257. Baada ya hapo inabidi ufungue group lingine. Kwa hiyo ni kuombe wewe ambao umeshakuwa mwenyeji katika group la WhatsApp ufanye kuhama, uhamie kwenye group la Telegram. Nenda kwenye Telegram. Nadhani namba ni hiyo hiyo 0764 500 242, 0764 500 242. Kwa hiyo fanya, hebu chukua hatua, hama. Kama hujui namna ya kuhama, mtumie message admin, mwambie nielekeze namna ya kufanya, atakuelekeza. Kumbuka, Kwenye Telegram tuna advantage kubwa. Wakati kwenye WhatsApp maximum ya watu katika grupu ni 256, kwenye Telegram tunaweza kufika 100,000 bila shida yoyote. Kwa lengo ni kwamba tuwe na group moja kubwa, tutengeneze jumuiya moja kubwa, tutengeneze familia moja kubwa katika Telegram. Na hapo tunaweza tukapeana matangazo, tunaweza tukapeana maelekezo, tukipata shuhuda tunaweza kupeka shuhuda pia. Na mwisho nimalizie na jambo hili. Kama unasikiliza kwa njia ya WhatsApp, ama uko kwenye group la WhatsApp ama uko kwenye Telegram, hebu kama una ushuhuda, tunaomba rekodi ushuhuda wako tutumie. Rekodi ushuhuda wako tutumie, iwe ni kwa dakika 3, kwa dakika 4, kwa dakika 5. Rekodi kile ambacho Bwana amefanya. Tuambie kile ambacho mafundisho ya neema na kweli yamefanya katika maisha yako. Usikae na hiyo. Kuna watu wanahitaji kusikia kile ambacho Bwana amefanya na wewe, ili na wao waweze kufanya maamuzi ya kufuatilia na kujifunza kupitia vipindi vya neema na kweli. Kwa hiyo tunaomba hizo shuhuda mzitume. Namba ni ile ile 0764 500 242, 0764 500 242. Tueleze vipindi vya neema na kweli vimebadilisha maisha yako kwa namna gani. Kama Mungu amekuponya, tueleze amekuponya nini. Kama Mungu amekufanyia muujiza kwenye eneo la fedha, tueleze Bwana amefanya nini. Kama kuna kitu amekufanyia ama amebadilisha ufahamu wako ama amekupa unajiamini, tueleze vile ambavyo unajisikia sasa hivi baada ya kujifunza mafundisho ya neema na kweli. Tunasubiria ujumbe wako. Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu sasa linalosema mwenye haki ataishi kwa imani. Na kumbuka tunasimamia kifungu chetu cha neno ni Warumi 1:16 hadi 17. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16 hadi wa 17. Anasema hivi: kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uuletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa kipindi kilichopita nikakwambia nitaisoma kutoka kwenye Biblia ya tafsiri ya neno, manake naona wamepatia vizuri, na hapo tutajifunza kitu kizuri zaidi. Nadhani kama umekuwa ukinisikiliza kwa muda mrefu utagundua kwamba natumia tafsiri tofauti tofauti za Biblia ili kuweza kukamata kile kilicho katika moyo wa Mungu na kile kilicho katika wazo la Mungu. Tunakwenda sawa rafiki? Kwa hiyo relax. Hallelujah. Mwambie mwenzio relax. Okay. Kwa hiyo kwenye tafsiri ya neno anasema hivi, Warumi 1:16-17. Mimi, huyu ni Paulo anazungumza, anasema mimi sionei haya injili, ama sioni aibu, sionei haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. 17. Kwa maana katika injili haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa, haki ile iliyo kwa njia ya imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa kama nilivyokueleza katika kipindi cha jana kwamba kuna mambo mengi yaliyosheheni hapa, mambo mengi ambayo tutayazungumza hapa. Tuko sawa rafiki? Na nakuhakikishia mpaka tunamaliza hili somo maisha yako yatakuwa yamebadilika kabisa. Kwa nini? Kwa sababu nina uhakika na ninachokizungumza. Ninachokizungumza ama tutakachokiangalia ni kitu ambacho mimi naishi katika uhalisia wake. Kumbuka rafiki, chochote kile ambacho nimekuwa nikifundisha, sikufundishi porojo, sikufundishi nadharia, sikufundishi kwamba nimeisoma mahali, nimeenda kwenye internet nikapakua somo nikaja nikafundisha. Ninachokufundisha ni kitu ambacho naishi. Nadhani kwa wale mnaofuatilia kwa njia ya YouTube, ukiniangalia usoni unaona kwamba nina uhakika na kitu ambacho nakizungumza. Na ukiangalia hujaona sina notes, sina makaratasi hapa ambayo natumia kujifunza. Kwa sababu gani? Haya ni mambo ambayo yamejaa ndani ya moyo wangu na tayari nimeshayaonja. Kwa hiyo nakuletea na wewe uweze kufanya nini? Kuyaonja. Sasa nitasoma tena kwenye neno mstari wa 16 hadi 17. Mimi sionei haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Kwa maana katika injili haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa, haki ile iliyo kwa njia ya imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa tunafahamu kabisa kuna aina fulani ya haki anaizungumzia hapa, tutaizungumza huko mbele. Labda nigusie kidogo. Watu wengi sana na haswa Wakristo hawajui kwamba kuna haki za aina mbili. Wakristo wengi hawajui, na haswa watu waliokoka hawana idea kabisa kwamba kuna haki za aina mbili kwenye Biblia zinazungumziwa. Na kwa sababu ya kutokujua kutofautisha hizi haki za aina mbili, wamekuwa wanaenenda katika haki ambayo Mungu haikubali.
Kuna haki ambayo Mungu haikubali na kuna haki ambayo Mungu anaikubali. Kwa hiyo sasa unisikilize, tutazungumza vyote hivyo, tutachambua. Baada ya hapo utakuwa ni mtaalamu. Lakini kabla ya kufika huko, nirejee kwenye kile ambacho tulikuwa tukizungumza jana. Jana nilikwambia hivi, Paulo anasema mimi sionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza ama ni nguvu ya Mungu iletayo uokovu kwa kila aaminie. Na jana nikakwambia neno wokovu hili ni neno la Kiyunani ama la Kigiriki linalosema soteria. Na nikakwambia neno soteria lina maana pana. Maana yake ni kila kitu chema ambacho mimi na wewe tunakihitaji kutoka kwa Mungu. Iwe ni kuponywa, iwe ni kufunguliwa, iwe ni kuokolewa, iwe ni kulindwa, iwe ni chochote kile ambacho tunahitaji kutoka kwa Mungu, chochote kilicho chema. Naweka msisitizo chema, maana kuna watu machepere vichwani. Wanaweza wasema mtumishi tupatane, nataka kwenda kuiba benki, kwa hiyo tupatane ili nikienda kuiba nisishikwe. Hatuzungumzii Yesu akufa msalabani ili wewe ukaibe ukawe mwizi. Sizungumzii hayo. Kwa hiyo nisikilize. Kwa hiyo tunasema kwamba ili neno wokovu limesheheni, ni neno lililojaa, lina maana pana, huwezi ukalitafsiri kwa wepesi. Kwa hiyo linamaanisha kama nilivyokuambia kufunguliwa, linamaanisha kuponywa, linamaanisha kuokolewa, linamaanisha Mungu kukutana na mahitaji yako yote, linamaanisha kulindwa, linamaanisha kuopolewa na kutolewa katika hatari, linamaanisha chochote kile chema ambacho ungekihitaji kutoka kwa Mungu. Hili neno linabeba hicho unachokitaka. Sasa anasema huu wokovu utakuja tu, huu wokovu tu, uponyaji wako, kufunguliwa kwako, mahitaji yako yatakuja tu kutokana na nguvu ya Mungu. Na hii nguvu ya Mungu inakuja kutokana na wewe kusikia habari njema. Na hii habari njema lazima wewe inamhusu nani? Kristo. Na Kristo ni nani? Kristo ni mwana wa Mungu. Tunakwenda vizuri rafiki? Si ni muhimu sana ukasikiliza hiyo kitu? Ni muhimu sana ukaelewa hichi ninachokizungumza. Kwa sababu Wakristo wengi sana hawajui kwamba ufumbuzi wa changamoto walizonazo uko katika wao kusikiliza habari njema. Sasa kumbuka, anazungumzia habari njema. Anapozungumzia habari njema, maana yake ni habari nzuri, habari iliyo tamu, habari ambayo inafurahisha masikio yako akisikia na moyo wako unalipuka kwa furaha. Ukiona unamsikiliza mtumishi anaongea, alafu kile anachokizungumza mwisho wa siku kinakuingizia huzuni, unaanza kusikia mzigo, unaanza kuona Mungu hakupendi, unaona kwamba umekataliwa na Mungu, hiyo sio injili. Hiyo sio injili. Hiyo nini? Hayo ni mapokeo ya huyo mtumishi. Lakini injili ya kweli maana yake ni kwamba lazima ilipue furaha ndani ya moyo wako. Kwa nini? Tunafahamu ndivyo ambavyo Bwana Yesu alituambia pia. Alisema njooni kwangu ninyi wote wenye kulemewa na nyinyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kwa hiyo tukasome, tutarudi hapa kwenye Warumi. Twende mara moja tukasome kwenye Mathayo. Mathayo mlango wa 11, nitaanza mstari wa 28. Angalia Bwana Yesu anavyosema. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa sifa ya kwanza ya injili maana yake ni kwamba inapumzisha mizigo ya watu. Inakutua mizigo. Ndo sifa ya kwanza ya injili. Lakini anaendelea anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema mnapojifunza kutoka kwake unapata raha nafsini mwako. Kwa hiyo injili unapoisikia, injili ambayo msingi wake katika Warumi 1:16 tunarudi, imejikita katika habari zinazomhusu Kristo, lazima upate raha nafsini mwako. Sasa jana tukachambua tena kidogo, nikakwambia twende nikakuonyeshe kwa nini Paulo anasema sionei haya injili. Kwa nini anasema haoni aibu? Je, kuhubiri injili ni jambo la aibu? Nikakwambia twende kwenye Wakorinto wa kwanza. No, tulianza kwanza Wakorinto wa kwanza, yes, mlango wa pili. Tukaenda mstari ule wa pili, Paulo anasema hivi. Wakorinto wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili. Sikia Paulo anachosema. Anasema maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu, anawaambia Wakorinto, ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Paulo anasema sitaki kusikia, sitaki kujua, sitaki kuzungumza kitu kingine chochote isipokuwa Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwa hiyo habari njema inahusu nini rafiki? Maanake mstari wa kwanza ametoka kuambia pale. Angalia mstari wa kwanza alivyosema. Mstari wa kwanza anasema hivi, nasi ndugu zangu Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu. Na tunafahamu siri ya Mungu ni Kristo, kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Kwa hiyo anasema kwamba mimi nimekuja kuwahubiria injili, na injili ninayoizungumza mimi msingi wake ni Yesu Kristo naye amesulubiwa. Sasa kwa nini ni habari njema? Ni habari njema kama ambavyo tutakuonyesha dakika chache zinazokuja. Lakini tukarudi kwenye mlango ule wa kwanza, tena kwenye mlango wa kwanza tena. Alafu Paulo anasema mstari wa 17 anasema hivi: maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Anasema mimi nimetumwa sio nihubiri injili nitumie maneno ya hekima ya kibinadamu, ujanja ujanja. Unajua kuna wengine wanakuja alafu anahubiri injili anaanza kuzungumzia kuhusu sungura. Kulikuwa kuna sungura wawili, sungura moja mweupe, mwingine sungura mweusi. Sungura mweupe alikuwa ni washangazi wangu, sungura mweusi alikuwa ni wa mjomba wangu. Sasa sungura huyu mweusi akatumbukia kwenye kisima. Ndio anaita mahubiri. Hiyo sio injili, hiyo ni hekima ya kibinadamu. Nimeshaingia kwenye makanisa nikiwa mdogo ambayo ndo watumishi walikuwa wanatuhubiria kitu hicho. Kwa hiyo tunaambiwa ndo injili hiyo. That's not the gospel. That is blah blah. Hiyo ni blah blah rafiki. Angalia Paulo anavyosema mstari wa 17. Anasema maana Kristo hakunituma ili nibatize, moja, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Maana yake nini? Anasema nitakapoanza kuhubiri na kufundisha na nikajikita katika ujanja ujanja, hekima ya kibinadamu, maana yake nasababisha msalaba wa Kristo, kazi ya msalaba wa Kristo isiwe na nguvu ya kuleta wokovu katika maisha ya mtu. Angalia mstari wa 18. Anasema kwa sababu, anakueleza kwa nini. Anasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo anasema kwa watu ambao wanapotea, tunapozungumza Yesu Kristo amekufa msalabani, ni upuuzi kwao. Ngoja nikwambie, mwaka 2015 nilikuwa niko nchi ya South Africa. Nimeenda mji mmoja unaitwa Stilfontein. Tukiwa pale akawa yuko na mama mmoja Mdachi, ametoka Uholanzi. Yule mama hajaokoka, alikuja kwenye kitu kingine tofauti kabisa, lakini kaja kwenye hilo kanisa. Akiwepo pale, lile kanisa huwa linaweka Yesu Kristo yuko msalabani. Yule mama akawa anasema kwa nini mnamweka huyu Yesu msalabani? Kwa nini mnamweka mtu msalabani? Hataki hata kuangalia, anasema no, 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 no. Kwa nini mnafanya namna hiyo? Nyie mna roho mbaya, ninyi mnakiuka haki za binadamu. Kwa nini mnaweka kitu cha namna hiyo? Obviously huyu mama ni mbumbumbu, alikuwa ajua anachokizungumza. Kwisi kwake anaona ni upuuzi kwamba ninyi mnawezaje mkawa mna akili timamu mkamweka Yesu msalabani? Na ndio maana makanisa mengine leo hii wanaweka mbao tupu. Sindio? Nadhani umeshaona, unapita kwenye kanisa unakuta kuna mbao tupu. Msalaba umewekwa mtupu, hauna kitu chochote. Msalaba mtupu ambao hauna kitu chochote ni hauna kitu chochote. Msalaba wenye Kristo ndio msalaba unaolipa. Kwa sababu gani? Paulo anasema sitaki kusikia kitu kingine chochote isipokuwa Yesu Kristo naye amesulubiwa. See, Mtume Yohana katika kitabu cha Ufunuo alipoingia patakatifu patakatifu mbinguni, anasema nikamwona mwanakondoo amechinjwa. Mwanakondoo amechinjwa maana yake nini? Maana yake ni Yesu Kristo msalabani. Na kumbuka Ufunuo 13:8 inasema Yesu Kristo alikufa msalabani kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo wakati Yesu Kristo amekuja anatembea hapa duniani, tayari alikuwa ameshakufa msalabani katika ulimwengu wa roho. Petro wa kwanza mlango wa kwanza ukisoma ukaanza mstari wa 17, 18, 19 hadi 20 inakueleza hivyo pia kwamba Yesu alikuwa amesulubiwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, lakini imekuja kudhihirishwa zamani hizi. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo msalaba wa Kristo ni wa muhimu sana. Kwa watu wanaopotea wanaupinga, kwa watu wanaopotea wanauchukia. Ibilisi hataki kabisa kusikia habari ya msalaba. Siku moja nikafundisha katika kanisani, kuna mama alikuwa amekuja mgeni katika ibada. Alafu akasikia anafundisha nguvu ya msalaba na umuhimu wa Kristo kuwa msalabani, kazi aliyofanya pale msalabani. Yule mama akasimama akasema, mimi unanichanganya mtumishi. Mimi nimefundishwa huko nilikotoka kwamba tukirudisha habari ya msalaba tena ni habari ya kuzimu. Can you imagine? Msalaba ulioleta wokovu. Kuna mtu anajiita nabii anawafundisha watu kwamba ukizungumzia msalaba wa Yesu Kristo na kazi ya Yesu Kristo msalabani, maana yake ni kwamba unawapeleka watu kuzimu. Can you imagine? Anyway, tuyaache hayo. Kwa hiyo sasa Paulo anasema nini? Anasema mstari ule wa 22, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima. Kwa hiyo anasema 23, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Alafu 24 anasema, bali kwao waitwao, Wayahudi kwa Wayunani, ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa hiyo Kristo aliyesulubiwa ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Na nikasema wewe kama ni mtumishi unahubiri Injili, hutakaa uanze kuonja matunda ya nguvu ya Mungu, hutakaa uone nguvu ya Mungu ikitenda kazi kwa ufasaha katika ufanisi ambao Mungu alikusudia, pasipo wewe kuhubiri na kuwaeleza watu kuhusu Yesu Kristo aliyesulubiwa. Kwa nini? Tunahitaji Yesu Kristo katika kazi zake kamilifu. Yes, tunazungumzia neno kufanyika mwili, incarnation, lakini pia tunazungumzia utumishi wake akitembea hapa duniani, lakini pia tunazungumzia yeye kufa msalabani, lakini pia tunazungumzia yeye kwenda kuzimu, lakini pia tunazungumzia yeye kufufuka na kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, lakini pia tunazungumzia kwamba kuendelea kwake kutawala na siku ile ya mwisho kwamba atakuja tena. Lazima tuzungumze mambo yote. Huwezi ukachukua kipande kidogo tu hapo katikati ukakiongea alafu ukaacha kuzungumza habari nyingine. No, tunazungumza yote kwa sababu kila sehemu ina umuhimu wake. Kumbuka, katika ulimwengu wa roho hakuna muda. Sasa sikiliza hii. Mstari wa 24 anasema, bali kwao waitwao, Wayahudi kwa Wayunani, ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa anasema nini? Anasema hekima ya Mungu ilidhihirishwa pale msalabani kwa kufanyaje? Kwa kuwaokoa wanadamu. Kumbuka, ni kitendo cha Yesu kwenda msalabani ndio ikabidi nini? Ikabidi achukue dhambi yako. Bila msalaba wa Yesu Kristo dhambi yako isingechukuliwa msalabani. Lakini Yesu akiwa msalabani pia akachukua mauti yako, akachukua laana yako, akachukua umaskini wako, akachukua magonjwa yako, akachukua dhiki yako, akachukua shida yako. Maanake ni hekima, ni hekima ya Mungu ambayo na alivyoichukua. Unapoamini hicho Mungu alichokifanya, nguvu ya Mungu inakufungua, inakuokoa, inakuponya, inakuweka huru. Turudi mlango wa pili. Santaruka, nitaenda mstari wa ngapi? Mstari wa 4 tena haraka haraka. Anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu ya Mungu. 6, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaotawala dunia hii, wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawakuijua hata mmoja, maana kama wangelijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Kwa hiyo anasema kama wangejua hii hekima ya Mungu wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Hekima hiyo ni hekima ipi? Yesu Kristo msalabani. Kwa hiyo hekima ya kibinadamu nini? Ni injili inayozungumzwa pasipo kumzungumza Yesu Kristo na pasipo kuzungumza kazi yake ya msalaba. Hiyo inakuwa ni injili ambayo msingi wake ni hekima ya kibinadamu na wala sio nguvu ya Mungu. Na hiyo hekima Biblia inasema ni batili. Hiyo ni psychology. Na sisi hatujatumwa tufundishe watu psychology wala tufundishe watu falsafa. Tumetumwa tuwapelekee watu habari njema ambao wakisikia wakaamini, nguvu ya Mungu inawaponya, nguvu ya Mungu inawafungua. Na ndio habari njema ambayo nakuletea leo hii. Kama utaamini kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo pale wewe ulipona. Yesu Kristo alikuwa dhambi wewe uwe haki, alikuwa laana wewe uwe baraka, alikuwa maskini wewe uwe tajiri, basi nguvu ya Mungu itaachiliwa katika maisha yako leo hii na kukupa uhalisia wa hicho ambacho umekiamini. Hiyo ndio habari njema ambayo nataka kukuletea. Kwa hiyo tutazungumza katika hili somo kipindi chote tukijikita kwa Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba, alafu tutaangalia haki ya Mungu inavyokuja na inakupatia nini. Kwa kama leo hii ungependa upate hii haki ya Mungu kwa kuamini na kupokea kazi kamilifu ya Kristo msalabani, ili imani yako msingi wake uwe katika nini? Katika nguvu za Mungu. Fanya maombi yafuatayo pamoja nami. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili mimi dhambi zangu zote ziweze kuondolewa. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya ya maombi mafupi kabisa na kukaribisha katika familia ya Mungu. Karibu sana. Tutafurahi kusikia kutoka kwako. Tutapenda kujumuika na wewe.
Tutapenda kushangilia na wewe na ukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo ambako ni salama. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo. Popote pale.